Wengi hapa kwa Mkapa. Kuna mtu amekula 7, mwingine goli 6, mwingine goli 4 vita, Nkana goli 3. Kwa hiyo tunajua si cha kufanya hapa kwa Mkapa. Ndio maana mashabiki nawaambia walioko huko nyumbani hapa Dar es Salaam hapa kwa karibu karibu, kwa sababu Dodoma sasa hivi, Dodoma, Singida, Bukoba hawawezi kufika. Ila hapa Mbagala hapa, Manzese wapi wapi hapa wajitokeze Ubunge, yani wajitokeze tuweze kuweka sapota. Sasa kama mimi wa Bukoba nimeshafika uwanjani, unasubiri nini walioko kwa Mkapa hapa karibu karibu hapa? Na uli shilingi 500. Njoo, kiingilio kinaeleweka, usipoze 8,000, lipia 15,000, lipia 10,000, 20, 30. Wewe inashuka chini, lipia tu shilingi 7,000, hiyo itatosha. Tumwangalie hapo Mukwala au Simba yote inavyotufanyia maajabu leo. Waarabu leo tumesema wakivaa kanzu tunavaa kanzu. Zipo. Wakifunga vilemba tunafunga vilemba. Ila haitoshi, wakivaa jezi nyeupe tunavaa nyeupe ili tuonyeshe kwamba sisi leo tumejipanga. Wakivaa nyekundu tuko nao kwa sababu wao ni kama sisi. Wana uburu wa mweusi mweusi, sasa tunavaa nyekundu kwa nyeupe. Sasa kijani hawana wale. Kijani hawana. Ila ni Orlando Pirates ndio wanavaa kijani. Ila Al Masry wanavaa nyeupe na nyekundu. Ndio jezi yao nyumbani na ugenini. Na buluu kwa mbali kidogo ina weusi wanavaa. Sasa hao jana waliwapokea juzi na waliwapokea, lakini sasa leo sio kama utakuja uwanjani hapa. Uwanja unajazwa na Simba tupo hapa tunajaza uwanja. Kwa hiyo karibu sana walioko mbali waje tuweze kuangalia mechi hapa uwanjani. Ila ambao hawezi kufika walipie Azam TV, burudani kwa wote, channel namba 111 watatupata live kutoka uwanjani hapa.
Basi shehe wangu naye tia neno lote juu ya mnyama Simba Sport Club kuelekea mchezo wake wa leo.
Kwenye neno ndugu yangu kwanza asiondoke. Hivi mimi nataka niseme ukweli, ujue Simba ni nguvu moja na Simba hujenga familia bora. Simba tunakuja, yani mchezo unafanya watu tujuane. Huyu katoka Bukoba, umenelewa? Ni mtu ambaye wa Bukoba, jiulize Bukoba nauli ni msingi wa duka, ushanielewa? Nenda urudi zaidi ya 500,000, ushanielewa?
Kianzio
Ajala ajalala, kaja wapi? Benjamin Mkapa au tunapaita Lupaso machinjioni, umenelewa?
Lupaso machinjioni.
Kaja kuiangalia nini Simba yake. Na mimi kama rais wa Kilindi, rais wa heshima, rais wa mkoa wa Tanga, umenelewa? Nimetoka Tanga nauli 30,000, nenda urudi 60,000. Sijalala, sijafanya vyote. Ujue mpira, ujue ndo kila kitu, ushanielewa? Kila mtu ana starehe yake katika maisha. Mtu anatoka mbali kuja kuangalia mpira kwa sababu ndo starehe yake, ndo kila kitu kwake. Mimi nachotaka kuahidi kama mzee wa ungo wa pointi 3, umeelewa? Ninachotaka kuahidi mashabiki wa Simba waliokopo karibu wasitutie aibu, umeelewa? Wasitutie nini?
Aibu.
Aibu. Ndo kwanza saa 8 mechi mzunguko ni 7,000 pamoja na nini na kadi, umeelewa? Ukija kufuata tena kuna orange 10,000, umeelewa? Pamoja na kadi 12,000. Hivi unatumia shilingi ngapi kwa mwaka? Unatumia shilingi ngapi kwa siku? Kwenye mechi moja ushindwe. Mimi nachoomba waje, ile neno la kuambiwa hii tunavuka, tuvuke wote kwenye mto huu, usafiri upo huu, upo mmoja, tunatakiwa tubanane wana Simba. Hata sasa hivi mimi nikisema nikitaka kwenda Bukoba, umeelewa vizuri?
Wote tubanane, uwanja ujae.
Ndugu yangu yupo, mimi nitamwambia wangu mimi na hamu ya kurudi Bukoba, nikakae Bukoba nikatafute maisha. Nimevaa jezi ya Simba, ataniambia mwanangu kaa hapa popote kaa.
Karibu sana, unakaribishwa kabisa.
Unaondoka na gari, ulipe hata shilingi 10. Hiyo ndo Simba. Mimi ninachohitaji mashabiki, mechi ya leo tunashinda. Hichi kitu nawaambia. Kwanza huyu Mpanzu Jeiala na balaa. Umeelewa?
Ya hatari sana.
Huyu Mpanzu anaweza asishinde, lakini uwanjani anaonesha madhara yake.
Ya hatari sana.
Umeelewa? Sasa hivi wewe nenda kule Misri, lazima wamzungumzie Mpanzu.
Sana.
Mpanzu ndo kila kitu katika Simba hii ya sasa hivi. Mpanzu kainyanyua matumaini ya nani? Ya Simba. Timu yote itakuja ije vizuri. Mpanzu ana balaa.
Ana balaa.
Ana balaa.
Ana balaa.
Jean Charles Ahoua ana balaa. Lakini mechi ya leo anashinda Kibu Dennis goli 2. Anakuja Ateba Jeiala anashinda goli 1. Anakuja Steven Mukwala anashinda goli 1.
Steven Mukwala.
Mechi inaondoka na goli 4. Hichi kitu nawaambia kabisa. Mzee wa Kilindi na waahidi. Ushanielewa? Na waahidi. Navua na kofia watu wanione vizuri. Ili jioni tusikimbiane. Umeelewa? Ninachoahidi mashabiki wa upembeni, ndugu zangu hawezi kunifanyia hivyo sababu kama kuumia tutakuwa tumeumia wote.
Wote.
Wale ambao wanaikania Simba kuwatuma watu na kuwatuma wadudu wa watu na kuwatuma wanyama ili mechi yetu iharibike. Wamemtuma komba kanasa, wamemtuma paka kanasa, wamemtuma mbu ili mchezaji aking'atwa na ule mbu, yule mbu ana sumu, mchezaji awe nini, confidence ishuke. Lakini mbu naye kila akifika, kila akimtafuta Ateba amuoni, kila akimtafuta Mukwala amuoni.
Anagota.
Sasa hii mechi aloingilia mechi yote, atojaribu kuingilia lazima afe. Hii mechi lazima aumie. Umeelewa? Ninachoahidi hizi nywele hizi nini? Nywele, watafute kiwembe kikali. Sitaji kampuni, sitaki kutangaza biashara, lakini watafute nini? Kiwembe kikali.
Kiwembe kikali.
Watafute chupa yoyote waipasue iwe kali. Wachukue waninyoe kipara iwe ili niwe na madonda madonda. Hichi kipara nikinyolewa nipate maumivu. Umeelewa?
Wakishaninyoa wachukue na hizi ndevu waninyoe zote. Hichi kipara kiwe hakina kitu, kiwe kama kipara tupu, wanichukue mafuta yale ya upako yale wanipake. Umeelewa? Hichi kipara kina melemeta, alafu hapa wanichane niwe kama zombie. Ili ni hata nikiwa niwe nachekesha. Lakini hilo alichotokea kwa sababu Simba tumeipania.
Alitokea kwa sababu tunavuka. Tunavuka.
Sio Simba kushinda, issue Simba kufuzu hapa kinachopiganiwa. Je, Simba ikishinda goli moja watu inabidi wakunyoe ama?
Nisikilize. Simba akishinda goli moja. Simba akishinda goli moja. Cha kwanza hata wenyewe watakuja kunifuata sababu gani? Wataona aibu. Simba nimesema ishinde. Kuvuka ndo tunapohitaji.
Sisi tunavuka.
Sisi tunahitaji kufanyaje?
Sio ushindi.
Kuvuka, sio ushindi.
Tunavuka.
Mimi nachosema kama sitovuka, hayo niliyoahidi waje wayafanye. Kama sitovuka, kuvuka ni lazima.
Tunavuka.
Cha kwanza naahidi mizimu ya Kukaya, mizimu ya Andeni, mizimu ya Ntanga zose, Sonia ya Benjamin Mkapa, ndio chonga kiwatoa Waarabu wale hamsa hamsa 50 tuwapige.
Kuvuka ni lazima.
Mimi nachomba viongozi wetu wamesimama imara. Viongozi wamehangaikia mechi wiki nzima. Mimi mwenyewe sijalala, sijala, nimefunga wiki nzima. Mwezi wa Ramadhani uliopita nilifunga wiki mwezi mzima kwa sababu ya Simba.
Ukaongeza na 6.
Nikaongeza na 6 ili Simba tuwaue.
Ili kwa maula Waarabu hao.
Na sijakutana na mke wangu mie kwa sababu ya kufanyaje? Ya kuzuia nisiwe na uchafu mwilini. Ili nifanyaje? Dua zangu zikubalike kwa Mwenyezi Mungu. Hawa Waarabu lazima tuwafunge.
Waje vyovyote.
Waje wanavyoweza, na tushaandalia makaburi yao site pale.
Tayari, tayari. Sanda tunazo.
Tunawazika. Na sanda tunazo.
Sanda tunazo.
Sanda hii hapa. Mimi sitaki hata kuwa mnafiki. Sanda hii hapa. Sanda papi. Hii inaitwaje?
Sanda tunazo.
Hii inaitwaje? Hii inaitwaje?
Sanda tunazo.
Sanda tushaziandaa. Kasemaje blaza? Kavaa kanzu.
Kanzu hizi hapa tunazo.
Wakija kikanzu na si kanzu tunazo.
Tunavaa makanzu tena meupe.
Wakija na t-shirt za blue si tunazo.
Tunavaa wakina nyekundu.
Wakija na malemba sisi tunazo.
Kila kitu, malemba, matisha.
Umeelewa?